Umoja wetu ndio ushindi wetu, mshikamano wetu ndio ushindi wetu, lakini pia umoja wetu ndio matunda ya utekelezaji wa ilani kama tuliyoyaona leo. Tusipokuwa na umoja, tukiwa na mifarakano miongoni mwetu, hatuwezi kujenga chama imara, na chama imara kinazaa serikali imara, chama legelege kinazaa serikali legelege. Ili tuweze kujenga chama imara, lazima wana CCM tuwe na umoja. Kwa hiyo nawasisitiza sana kuwa na umoja, na msingi mkuu wa umoja ni haki. Msingi mkuu wa umoja ni haki. Hakikisheni kila mwanachama anapata haki zake kwa mujibu wa katiba, lakini pia simamieni kila raia kupata haki zake bila kubagua raia kwa namna yoyote. Tusibaguane kwa misingi ya dini, tusibaguane kwa misingi ya kabila, tusibaguane kwa misingi ya rangi, tusibaguane kwa misingi ya aliye nacho na asiye nacho, na tusibaguane kwa misingi ya vyama vya siasa. Lazima Watanzania wote wajitahidi kuwa kitu kimoja, na kila anayejaribu kutugawanya lazima tumkemee, tumkalishe chini. Kukosoa na kukosoana ni sehemu ya utamaduni wa chama chetu. Tujiepushe na kujenga magenge katika CCM. Viongozi wa CCM wajiepushe kuwa madalali wa watu wanaotaka nafasi za uongozi. Kuna mtu anakaa mahali anatuma watu tu. Unakuta kiongozi wa chama wa ngazi ya tawi, kata, wilaya na wakati mwingine mkoa, ana jina lake mfukoni, anatembea nalo. Kwa sababu tu katengenezewa utaratibu wa vifedha kidogo, anageuka kuwa dalali wa mgombea. Kama kuna kitu kinaweza kikadhoofisha chama chetu ni viongozi wetu kukubali kuwa madalali wa wagombea. Kataeni. Mtu anayetaka kukufanya wewe dalali wake, tafsiri yake ni kwamba ameisha kupima, amegundua kwamba unanunulika, amekudharau na ameamua kukutumia. Kwa hiyo ukipita karibu naye anakupongeza, kijana wangu safi sana, unafanya kazi nzuri. Na kesho yake akipita mke wako au mume wako karibu naye, anawaambia wenzake, yule ndio mke lile dalali langu, au yule ndio mume wa nani, lile dalali langu. Anakudharau. Wako watu kwenye ngazi za uongozi wanapewa rushwa ili waite vikao vya kamati ya maadili kuwashughulikia wanaojua watagombea nao. Wanakupunguza kasi, wanasema. Tukatae kwa nguvu zetu zote madalali wa kisiasa.